Hello lovies, karibuni karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika mchicha wa nazi. Huu mchicha ni mtamu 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 sana. Huu mchicha sisi tuliulia pamoja na ugali, unaweza ukaulia na wali na mboga nyingine kwa pembeni. Ni mtamu sana. Naombeni muangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili muweze kupata tricks and tips on how to make this mchicha. And let's get straight into the video. Cha kwanza kabisa utachukua sufuria yako, utawekea mafuta, alafu utaweka vitunguu vyako ambavyo umevikata pembeni kama hivyo, kisha utavikoroga na utaviacha vianze kupata ubrown. Mahitaji yote nitaweka katika description box below, naomba muangalie hapo ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kupika mchicha wako. Pia msisahau kusubscribe, kusubscribe ni bure kabisa. Vitunguu vyako vikishaanza sasa kuwa vya brown, utaweka karoti pamoja na hoho zako ambazo umezikatakata pieces kubwa kiasi, lakini ni nyembamba. Utazikoroga na zenyewe zikishaanza kulainika tu, tutaendelea na step inayofuata. Karoti yako ikishaanza kulainika na yenyewe sasa utachukua kitunguu saumu ulichokitwanga pembeni, utadumbukiza katika hii mixture yako na chenyewe utakoroga. Hakikisha moto wako uko medium to low, usiwe mkali ili usije ukaunguza kitunguu saumu chako. Baada ya dakika 2 sasa utachukua nyanya yako uliyokatakata pembeni, utaidumbukiza hapo na kuikoroga, kisha utaiacha iive. Na ikishaiva mafuta yatakuwa yanajitenga pembeni. Nina video hapo chini ambayo nimeonyesha jinsi gani unaweza ukaandaa nyanya yako ukaweka kwenye friji na ikakaa kwa muda wa miezi 6. Naomba muangalie huko chini. Pia unaweza ukatumia nyanya ambayo umegrate au umeikoroga na kile kidude cha carrot na utakoroga kama mnavyoona hapo. Baada ya dakika 2-3 unaona mafuta yashaanza kujitenga, nyanya yetu imeshaanza kuiva, na nitaiponda ponda tu vizuri kwa kuikoroga mpaka pale itakapokuwa rojo vizuri, kisha tutaendelea na step inayofuata. Nyanya yako ikishalainika vizuri, sasa tutachukua mchicha wetu ambao tulikuwa tumeshauchambua na tumeosha vizuri na tumeuacha uchuje maji. Huu mchicha hautaukatakata, utauacha na majani yake kama ilivyo hapo, ndo utapata ladha nzuri zaidi. Kwa hiyo utaweka mchicha wako, utakuwa unakoroga kidogo, utaendelea kuweka mpaka pale utakapomaliza kuweka mchicha wako wote. Baada ya kuweka mchicha wote, utakoroga vizuri, kisha utauacha sasa mchicha wako uweze kunywea. Baada ya dakika kama 4-5 utaona kabisa sasa mchicha wako umeshanywea kama hapo ulivyonywea wa kwangu. Sasa nitakoroga alafu nitaweka nazi. Mimi nilitumia nazi ya kukuna, lakini kama una nazi ya pakti pia unaweza ukaitumia. Hakikisha tu una nazi yako ya kutosha. Kwa hiyo nitaanza kuweka tui langu la kwanza, sitaweka tui la pili. Nitaweka kama mnavyoona kidogo kidogo hapo, nitakoroga kisha nitaacha sasa hivi na nazi, alafu nitarudi tena kufanya the same thing. Nitaongeza tena nazi kidogo hivyo hivyo mpaka pale nitakapoona nazi yangu sasa imeshakolea. Kwa hiyo kama unatumia nazi ya pakti, unaweza ukatumia nazi ya pakti labda 2 au 3 kulingana na wewe unavyopenda nazi. Baada kama dakika 10 mchicha wangu tayari uko tayari kama mnavyoona hapo. Huu mchicha umeshakuwa tayari na ni mzito kama rojo fulani hivi. Mchicha huu ni mtamu sana wapendwa, na ni vizuri ukaulia na ugali au wali au kama unalia na chapati, ni wewe tu mapendekezo yako au upendeleo wako unapenda nini. Na wakumbusha tu msisahau kuweka chumvi, na chumvi ni vizuri mkaweka mwishoni, lakini pia mkiweka mwishoni muiache iweze kuiva at least kwa dakika 4-5. Asanteni sana kuangalia video hii, msisahau kulike, comment na kushare. Pia msisahau kusubscribe, kusubscribe ni bure kabisa. Msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name Miss Masao. Nawapenda sana lovies, naombeni msubscribe. Najua watu wengi mnaoangalia video zangu hamja subscribe. Hivyo nawaomba sana msubscribe, msubscribe, msubscribe na muangalie video ninazo nyingi sana huko nyuma, na pia naomba muangalie video mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana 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 lovies, nashukuru sana kwa support yenu. Pia nawakumbusha kwamba nina post on Sundays and Tuesday. Nataka pia nianze kupost mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo naombeni msisahau kuangalia video zangu. Asanteni sana, see you next time lovies. Bye bye.